Modestus Ng'ande aliyeanza shughuli zake za kilimo zaidi ya miaka 30 iliyopita anasema safari yake kilimo cha mazao tofauti imempitisha katika misimu iliyompa uzoefu na kumuimarisha.
Toka mwaka 1988 baada ya kuoa, baada ya kuangalia nione nafanya nini. Kwa kweli ninashukuru wazazi walifika mahala wakaniwezesha, nikaamua kupata mashamba na juhudi zangu pamoja na mke niliye naye niliendelea kutafuta mashamba mpaka dakika hii namshukuru Mungu nina eka zaidi ya 40 au 50 ambazo nazimiliki.
Miongoni mwa mazao aliyoyapa kipaumbele ni pamoja na zao la mahindi, na kupitia zao hili amefanikiwa kuwa kati ya wakulima bora wanaosifika kuzalisha mahindi kwa kutumia mbegu za asili, akiamini kuwa ni njia salama ya kudumisha ubora wa chakula.
Mahindi ya kienyeji kwa sasa imekuwa ni adimu. Wengi wanalima mahindi kwa mazoea, kitu ambacho hawawezi.
Anasema kujipambanua kwake katika kilimo kumempa mafanikio ya kiuchumi na kumwezesha kuwa na mtandao wa masoko ya mazao hasa kwa zao la mahindi.
Nimesomesha watoto shule za international na wengine wapo vyuo mpaka dakika hii. Kwa hiyo kupitia kilimo kwa kweli na mshukuru Mungu kwamba jitihada ukipeleka sana na ikionyesha huna muda wa kumchezo katika kilimo, mimi na imani kilimo kinaweza kikakutoa pale ulipo na ukaingia kwenye hali ambayo hukuitegemea. Na nimiliki gari sasa hivi, kitu ambacho dakika za nyuma hazikuwepo. Sasa kama hujajikita zaidi kwenye mazao haya ambayo unajua kabisa yanakupa fursa, basi umaskini unaweza ukawepo.
Na kwa kuona jitihada anazozifanya katika kilimo, Wizara ya Kilimo kupitia maonyesho ya kilimo Nane Nane walimtambua kuwa mkulima bora wa mazao ya nafaka kutoka mkoa wa Njombe kwa mwaka 2025.
Najivunia kwamba nimeshinda kimkoa, lakini si haba, nitaendelea kupambana mpaka pengine nije nishinde kikanda na pengine kitaifa.
Yawezekana Modesta Ng'ande ni miongoni mwa wakulima wachache wanaokazana kutunza ustawi wa mbegu bora katikati ya wimbi la soko huria la mbegu za kisasa.
Uwepo wa hizi mbegu mpya, mfano kama kutokana na hizi GMO, kwa imechochea sana mbegu ya asili kupotea, ambayo inahitajika sana kwa karne ya sasa hivi na karne zijazo.
Kuchomoza kwa habari za Modestus na kilimo kwa kutumia mbegu za asili kuna kuja nyakati ambapo mataifa mengi yaliyoendelea yanakabiliana na athari za mbegu za kisasa za uhandisi jeni almaarufu GMO zitokanazo na teknolojia inayolenga kuleta uzalishaji mkubwa na kwa muda mfupi, tofauti na mbegu za asili. Emmanuel Kalemba, AzamNewz, Njombe.